Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Leo tukiwa tuna kipindi maalum ambacho tunakuletea mafundisho ya neno la Mungu. Naitwa Prophet Baraka Malachi kutoka katika huduma ya Family of True Worshipers hapa Morogoro mjini. Kuna neno ambalo natamani nizungumze na wewe na kuna vitu ambavyo Bwana atasema na moyo wako kupitia neno hili. Tutaangalia namna ambavyo msaada wa Bwana unaonekana katika maisha yetu pale tunapokuwa katika kipindi kigumu zaidi, ule wakati upo katikati ya changamoto, wakati ambapo mambo yanaonekana ni magumu zaidi, huwa kuna msaada wa Mungu ambao unaonekana kwa kiwango kikubwa zaidi wakati huo. Tuanze na Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hii Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema Mungu kwetu sisi. Maanake hili neno sio la kila mtu, ni kwa wale ambao wanaamini. Ndio maana amesema kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na ni msaada utakaoonekana tele wakati gani? Anasema wakati wa mateso. Sasa anaongea anasema Mungu kwetu sisi ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa watu wengine wakiwa kwenye mateso Mungu haonekani kama msaada, ila kuna kwetu sisi. Sasa najua tupo kwenye kipindi ambacho kuna uwezekano mtu anaweza akasema na mimi namwabudu Mungu, na wewe labda unaenda kanisani. Kila mtu kuna namna anaweza akasema ana Mungu, ana Mungu, ana Mungu. Lakini Mungu ninayemuongelea hapa ni yule Mungu aliyefunuliwa kupitia Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Yohana 14 mstari wa 6 Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ili umpate Mungu halisi, kwa sababu kwenye ile Yohana 17 mstari wa 3 amesema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hiyo haitoshi kusema kwamba unamwabudu Mungu. Kuna Mungu wengi, kuna miungu mingi, ila kuna yule Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye ili umpate, ili uwe mwabudu wa kumwabudu huyo Mungu, lazima umwamini Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye njia. Sasa huyu ndiye Mungu ambaye huwa ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Ninazungumza na wewe, tupo katika mwezi wa 8 na ni majira mapya na ni kipindi ambacho Mungu anataka afanye jambo zuri katika maisha yako. Kuna uwezekano kuna mambo mengi umeyapitia na haujamuona Mungu akitokeza katika maisha yako. Huenda una maswali mengi. Kikawaida kwenye maisha, kazi ya maisha ni kukupa maswali. Maisha yanakupa maswali, unajiuliza kwa nini hili limeenda hivi? Katika maisha vitu waga haviendi vile ambavyo tulitarajia, yani kwamba ulipanga kama kila kitu kingekuwa kinanyooka tu, nadhani ingekuwa vizuri, lakini vitu waga havinyooki. Kwa hiyo unatamani mtoto wako asome tu shule amalize, lakini unashangaa amesoma, amefika form 2, ameugua. Wewe ukutarajia kama ataugua. Umefungua biashara, baada tu ya kuanza biashara yako hiyo, ghafla wateja hawapo. Wewe ukujua, ulijua kwamba mambo yatanyooka, kwamba nikianza hii biashara nikawa na mtaji wa milioni 1, nikawa nauza, nitapata faida, baada ya miezi 6 nitakuwa tayari nimeshakuwa na mtaji wa milioni 10. Ehe, Ukienda kuanza mambo hayanyooki, yanaenda tofauti. Kwa maisha waga yanatupa maswali, kwa nini hili limeenda hivi? Ndio maana mtu wa Mungu lazima uwe na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu kazi yake ni kunyoosha. Yaani maisha unaweza ukapanga mipango yako vizuri, ila ukienda kuitekeleza haitatokea vile ulivyoipanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili mambo yanyooke huwa kuna nguvu inahitajika. Ndio maana watu wakishafanya maandalizi yao yote wanaendaga kutafuta msaada. Kama ni kwa Mungu, wanaenda kutafuta msaada kwa Mungu. Kama ni kwa miungu mingine wanaenda kutafuta msaada. Kwa nini? Unaweza ukajipanga vizuri, unaweza ukawa ni mwimbaji mzuri, unaweza ukawa na kipaji kizuri, una akili vizuri, ila kanuni ya maisha ni kwamba mambo aga hayanyooki mpaka iwepo nguvu inayolazimisha, inayoyanyoosha. Sasa leo natamani niongee na yule mtu ambaye upo katikati, yaani una maswali mengi, unajiuliza kwa nini Mungu hajaonekana? Kwa nini nilimwamini Mungu, nilimsubiria Mungu na hajaonekana? Neno linasema Mungu kwetu sisi. Kwa cha kwanza lazima wewe uwe na uelewa binafsi juu ya Mungu, kwa sababu hapa amesema Mungu alafu akasema kwetu sisi. Kwa hiyo kama ni mtu labda anamwongea Mungu kwa ajili ya yeye na familia yake au yeye na huduma yake, yes, mimi na Family of True Worshipers nina ujasiri kabisa kusema Mungu kwetu sisi Family of True Worshipers huwa ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hata na wewe unaweza ukawa na ufunuo wako kwamba Mungu kwangu mimi, kwetu sisi, mimi na familia yangu. Kumbuka Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa mimi leo naweza nikasema Mungu kwetu sisi, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu na watoto wangu, Mungu atakuwa msaada unaoonekana tele. Huo ni ufunuo wangu binafsi. Kwa lazima wewe uwe kwanza na ufunuo binafsi. Na huu ufunuo unaupata kwenye neno. Neno limeshasema kwamba Mungu ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Jana nilikuwa naongea hili neno kanisani, nikatolea mfano. Kuna sijui kama umewahi kupata shida alafu ukaita msaada. Kwa mfano kuna wale watu wanaitaga hizi huduma za zimamoto. Unaweza ukaita msaada saa ngapi? Saa 7 usiku, alafu kashangaa wanakuja asubuhi. Mungu hayuko hivyo. Mungu ukimuita ni ule ule muda uko katikati ya mateso anatokea. Sasa kitu ambacho natamani leo upate imani ndani yako ni kwamba changamoto yako inavyokuwa kubwa, mateso yako yanavyokuwa makali, hapo ndio huwa Mungu anaonekana tele, ndio msaada wake unaonekana kwa viwango vikubwa, kwa viwango vya juu, kwa namna ya ajabu na kwa namna ya tofauti. Ngoja nikuonyeshe mfano wa Paulo na Sila. Naamini umewahi kusikia ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25, anasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Paulo na Sila walienda Filipi wakahubiri Injili. Baada ya kuhubiri Injili wakawa wamekemea pepo. Yule dada aliyekuwa na lile pepo alikuwa ni mfanyabiashara. Kuna wafanyabiashara wanamtumia kuingiza kipato kupitia lile pepo iliyomo ndani yake linavyoagua. Paulo alivyomkemea ikatokea vita. Wakafanya vita na Paulo, wakawakamata, wakawapiga, wakawaweka gerezani. Sasa tuashumu labda waliwekwa gerezani mida ya saa 10 jioni. Hiyo saa 10 Mungu hakutokea, saa 11 hakutokea, saa 1 hakutokea, saa 2 hakutokea, saa 3 hakutokea. Ilipofika usiku wa manane, wako katikati ya changamoto, wako kwenye ule muda ambao Unaweza ukasema basi hapa Mungu hataonekana. Kama Mungu hakuonekana saa 12, hajaonekana saa 1, huu usiku wa manane tunapata wapi msaada? Biblia inaniambia pale ndio msaada ukaonekana tele, kwa sababu Mungu ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine. Kuna mtu anaitwa Eliya. Eliya, ukisoma Wafalme wa Kwanza hii sura ya 19, ngoja nianze mstari wa kwanza. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Hiki ni kipindi ambacho Eliya alikuwa katikati ya mateso, yupo kwenye wakati mgumu, yupo kwenye wakati mgumu sana, kiasi kwamba anajiombea kufa. Yaani ni kwamba Eliya alikuwa hawezi tu kujiua, anajua nikijiua nitakuwa nimetenda dhambi na moja kwa moja nitakuwa naenda kwa shetani. Kwa hiyo akamwambia Mungu, wewe chukua roho yangu, niue wewe. Nimewahi kusoma vitabu na nikaona watu ambao wamepitia changamoto zikawa kali kiasi kwamba akatamani afe. Kuna mapito watu wanayapitia kwenye maisha na wanafika wakati wanakata tamaa hata ya kuishi. Sasa Eliya akiwa kwenye hichi kipindi katikati ya mateso, amezidiwa, ameshakata mpaka tamaa ya kuishi, anamwambia Mungu, nichukue nife. Biblia inaniambia kwamba malaika wa Bwana alimtokea, na yule malaika alivyomtokea akaja na chakula. Sasa kama umesoma Biblia utakuwa unaelewa Eliya ndiye aliyemwomba Mungu afunge mvua kwa sababu maovu yalikuwa yamezidi katika nchi ya Samaria. Mfalme Ahabu pamoja na mke wake Yezebeli walikuwa wamefanya maovu mengi sana, na Eliya akatoa adhabu. Hiki ni kitu ambacho watu wengi waga hawaelewi. Ile adhabu ya kufunga mvua haikutolewa na Mungu, ilitolewa na Eliya. Na hiki kitu pia utakiona wakati wa kina Danieli, wakati wako Babeli, kuna adhabu walikuwa wanazitoa. Yaani kuna mabaya yamefanyika. Ahabu alifanya mabaya, alimkosea Mungu pamoja na Yezebeli. Eliya akasema haiwezekani, akatoa adhabu, akafunga mvua miaka 3.5. Sasa alipofunga mvua, yale madhara na yeye alimpata, lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, Mungu alimuhifadhi. Sasa utaona mara ya kwanza Eliya alienda kwa yule mama wa mara ya kwanza alilishwa na kunguru. Baadaye Eliya akaja akalishwa na yule mama wa Sarepta kwa siku nyingi tu. Ila hii siku ambayo Eliya alikuwa amekata tamaa ya kuishi mpaka anajiombea kufa, unaona hii siku Mungu hakutuma kunguru, Mungu hakumtuma mama wa Sarepta. Hii siku Mungu alimtuma malaika. Eliya yuko katikati ya mateso, lakini ndio ilikuwa siku yake ya kukutana na malaika wa Bwana. Malaika anamwamsha, anamwambia amka ule. Yuko katikati ya kipindi kigumu mpaka anajiombea kufa, lakini kumbe ndio ilikuwa siku ambapo msaada wa Bwana unaoonekana tele wakati wa mateso unakwenda kumuonekania. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 28, Yakobo Baada ya kuiba baraka za Esau, unamuona ulitokea uadui pale. Esau akaanza akatafuta kumuua Yakobo, na Yakobo alimkimbia, akakimbia, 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 akafika mahali akachoka. Alipofika mahali akachoka, akasema, Bwana, kama Esau atanikutia hapa na kuniuia hapa, aniue. Akaenda akalala, akaona jiwe pale, Yakobo akalala kwenye ile jiwe, akaweka kichwa chake pale. Alipolala akiwa katikati ya mateso, Biblia inaniambia kwamba ile siku malaika wa Bwana alimtokea. Hiyo siku Yakobo aliona mbingu zimefunguka. Hiyo siku Yakobo ndipo aliona malaika wanapanda na kushuka. Hiyo ndio siku Bwana alijifunua kwa Yakobo. Hiyo siku ndio Yakobo aliota ndoto na kwa mara ya kwanza Bwana akaanza kumbariki, Bwana akajifunua kwake. Niambie, Yakobo amekaa na mama yake siku nyingi, amekaa na baba yake siku nyingi, hamna siku malaika alimtokea. Hamna siku aliota ndoto nzuri ya kuona malaika wanapanda na kushuka. Siku akiwa anamkimbia Esau, yuko katikati ya matatizo, yuko katikati ya hajui hatima yake itakuwaje, hajui itakuwaje, amechanganyikiwa, amefika mahali amechoka, akasema mimi nalala hapa hapa. Ndio hiyo siku Biblia inaambia kwamba Mungu akajifunua kwa Yakobo, akaona malaika wanapanda na kushuka. Come on. Kwa nini Mungu asijifunue kwa Yakobo wakati yuko nyumbani kwao? Mungu ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.